Kusema kwamba na mimi natoa wito kwamba wanachama wetu wote wakunja ngumi, natoa wito kama mkunja ngumi, wanachama wetu wote wa mikoa yote na kanda zote, wale ambao sio wajumbe, huu ni uchaguzi wenu, karibuni Dar es Salaam. Hakuna posho, mtalala wapi, mtakula wapi? Njooni kwa maelfu, njooni msubiri kiongozi wenu atakayeshinda, msherekee ama mshangilie pamoja naye. Nawaita watu wa Arusha wote, Kilimanjaro, Tanga, Ruvuma, Rukwa, Singida, Kagera, Mwanza, Geita, Mpanda, Katavi, Iringa, Njombe, kote wanachama wetu wote wote, wanawake na wanaume, mtakuja mtalala barabarani, sijui mtakomaa bila msosi, mtafunga, sijui, lakini kuweni hapa Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi wa kesho kutwa, ili kama kuna taasisi yoyote kutoka nje inataka kuingilia na kuharibu uchaguzi, tuwepo kundi la kutosha la tuonekane kwamba tuna interest na uchaguzi. Kwa hiyo nasihi sana, lakini vile vile mimi simfahamu Abduli, sijawahi kukaa na Abduli, ila naomba nimuombe ili ombi rasmi. Mimi ningefurahi pia kama ningekuwa mtoto wa rais, na kuwa mtoto wa rais ni heshima kubwa sana. Nilimsikia Wenje Abduli, mtoto wa Rais Samia, nilimsikia Wenje anasema wewe ni muungwana sana, ni mtu mzuri sana, na kuomba kipindi hiki akikuomba hela ya mafuta usimpe. Najua wewe ni rafiki yake kama alivyosema, usimpe, na anakufanya heshima yako inakuwa ndogo. Wewe ni mtoto wa Rais Abduli. Mama yako amepata bahati ya kuwa rais. Mtoto wa rais ni wewe, ni executive boy. Maana yake unatakiwa umsaidie mama yako kulinda heshima ya urais. Abduli, unatakiwa ukipita mahali watu waone utakatifu, wasione maneno mabaya, na kuhusia mimi kama kakako. Na ukipita mahali watu waseme angalia mtoto wa Rais Samia yule alivyo na nidhamu. Unasemwa sana kwenye mitandao, unasemwa huku sana. Haya maisha ya urais huwa ni temporary sana, na hata hao wanaofikiri ni wapambe wako leo, baadaye mambo yakija kubadilika huwa ndio wanakuwa mashahidi. Tumeona sehemu mbalimbali duniani. Nikuombe usizungukwe na watu walevi walevi. Mama yako ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una respect ya kukeep, una respect ya kuweka, una nidhamu ya kuitunza kabisa kabisa, una nidhamu ya kuitunza. Na mimi nikuombe kabisa, nikuhusie kama mdogo wangu Abdul, narudia tena, muepuke Wenje, muepuke Wenje. Tena akikuomba mfano hela kipindi hiki muitie polisi. Na sisi watu ambao ni waropokaji tunataka kumsaidia mama yako, kwa sababu akiwa anafanya makosa kama rais tukapiga kelele, ataona makosa, atarekebisha, nchi itakwenda mbele, na nchi ikienda mbele mama yako atapata thawabu. Kwa hiyo wapiga kelele wa upinzani wazuri kimsingi wanamsogeza hata mama yako karibu na ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuomba sana, ukimwona na kupigia simu usipokee simu yake tena, kwa sababu nilikuona amekusifu sifu kule. Usikubali jina lako likatajwa kwa ubaya. Heshima ulionayo ni kubwa sana kuwa mtoto wa rais, na mimi sina wivu na wewe kuwa mtoto wa rais. Nataka Mungu akubariki, lakini mkimbie Wenje, ameharibu jina la mama yako, ameharibu jina lako. Wenje amekuwa ameleta shida kubwa katika familia yenu. Waandishi wa habari, nisema nimalize hili kwa sababu ni jambo muhimu sana. Mimi simjui Abduli, namuonaona tu, lakini nisema nimuhusie. Sasa mahusia mengine yanaweza kawa kinabii kama atakata, usimpe Wenje hata shilingi moja Abduli. Nilimwona na kusifu sifu. Asanteni sana.